Na utapona. Naomba upone kwa jina la Yesu siku ya Jumapili. Jinsi unavyoona wenzako wanapona hapa, watu wanafunguliwa, watu wanapona, mgongo unapona, tumbo inapona, miguu, kichwa, shingo, macho, akili za mtu zinarudi. Naomba pia nawe pia ukawa mmoja kutembelewa na Bwana. Karibuni wote, niko hapa kwa ajili yako, nitakuhudumia, nita make sure kwamba umepona na umefunguliwa. Usikose kuja na sacrifice yako, maana ni maandiko imesema kwa nyumba ya Bwana, na tukambebee Bwana sacrifice ama sadaka ya kuvunja madhabahu. Nitakuvunjia madhabahu ambayo inameza familia yenu, madhabahu ambayo inameza nyumba yenu, madhabahu ambayo inasababisha unazika brother yako, unazika sister yako, ama hata ni wazazi. Unapigiwa simu tu, ni simu za matanga na magonjwa. Naomba Mungu akusaidie na akutetee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtazamaji wangu ukiwa Nairobi, mtazamaji wangu ukiwa Mombasa, ama uko kwa mataifa ya nje, niko hapa kwa ajili yako tu, ili Mungu akuponye na Mungu akuokoe. Niko hapa kwa ajili yako, Mungu aweze kukutetea. Endelea kutazama mtandao huu na ufunguliwe na upone. Kuwa rafiki wa Biblia, soma Biblia uelewe, ili usidanganyike. Ninafundisha watu hapa wasome Biblia na wafunguliwe wapone. So acha nikuache nikikwambia shalom, lakini Mungu akubariki, Mungu akutetee. Wanaochimbia wewe shimo, wao ndio wataingia wenyewe. Wanaosumbua maisha yako, wao ndio watasumbuliwa. Biblia inasema kwamba atateta na wao wanaoteta na maisha yako. Naomba wanaoteta na maisha yako wakuachilie, Mungu atete na wao. Wanaoteta na mume wako, wanaoteta na watoto wako, wakuachilie, Mungu atete na wao. Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anatosha, Bwana Yesu anastahili. Anaponya magonjwa, anaponya shida mbalimbali, anaokoa watu, anafungua watu. Naomba ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote unanipata, popote unanipata, Mungu akuokoe